Tuko sawa? Yes, kutoka kwenye new chapter ya Bongo Trendy tuko na Tony Tony ambaye ni mtoto wa Bambo, na tumemsikia Bambo mwenyewe anasema huyu bwana ndo mtu ambaye anasimamia akaunti za baba yake na anapost na anafanya hivi. Bwana, baba amekupa sifa nyingi sana, ulali ndugu yangu. Hongera sana Tony.
Asante sana.
Sawa, umeona nini kwa baba? Kwa sababu mwenyewe amelalamika sana kwamba kwenye kipindi kikubwa ameibiwa sana, watu wametumia sana kazi zake kujinufaisha. Umeona nini umsaidie mzee wako?
Kwa sababu ana talent kubwa unajua, na watu wanamhitaji sana. Kwa hiyo ikabidi mimi nifanye mpango wa accounts hizi niwe na post nini. Yaani clip yote utakayokutana nayo sasa hivi utakuta nimepost mimi, sio TikTok, sio Instagram, YouTube, everywhere mwana mnyama.
Sawa, mzee anasema kwamba wewe ndo una design pia idea kwamba leo baba tu shoot sensema leo tufanye hivi tufanye hivi, kaa hapa. Idea zinakujaje mzee?
Na Mungu akanipa nafasi na mimi kubwa, unajua sio kwamba kuchekesha kama father, hamna. Mimi niko na kichwa hiko, Mungu amenibless. Kwa hizo idea sijui hata ilisema nilimshtua asubuhi wa amka twende tukashoot. Tumeshoot, rayvanny ameposti, yani imeenda vizuri kabisa. Na hata hapa tunategemea kwa hizi future days zinazokuja kuna bonge la dude, lakini silisemi. Hiyo plan ipo secret. Nenda kuifanya.
Mbona umekuwa na confidence sana? Mzee wako alikutengeneza na Bambo vipi?
Hamna, mimi nimeanza kuigiza tangu shule. Yaani kuigiza ipo na direct na shoot nini. So kwa vitu vingi nimekutana navyo mimi.
Mzee alikuwa anakuchukua toka mdogo.
Hiyo. Amenipa nafasi sana, unajua. Lakini mimi sijionyeshagi hivyo sana.
Umetembea sana. Hongera. Una miaka mingapi sasa?
Sasa hivi na miaka 20.
Na miaka 20. Da, bado mwanangu. Komaa sana. Simuona mzee mpaka miaka hiyo hapa bado anaendelea kutimba. Una muda mrefu sana. Mimi nataka nifahamu experience yako kwenye ufanyaji wa kazi, kwa sababu sasa hivi vijana kama nyinyi ndio mnapewa nafasi kubwa. Nataka nielewe unatumia njia gani kwenye kufanya kazi zako.
Kwa mimi unajua sasa hivi generation iliyokuwepo kuna vizazi vipo vile ambavyo yani Mungu amevibariki tu. Kuna vitu sio kama mpaka uende wapi sijui nini nini. Mimi niko na laptop, niko na simu. So muda wote naweza nikafanya kitu. Popote pale, yani mimi naweza nikashoot nika edit mwenyewe anajua. Ushaona? Kwa hiyo mimi kwangu ni rahisi sana na sijasomea sehemu yoyote. Ila ndo nakwambia tu hivyo, Mungu ana bless, kuna vitu anabariki. Mzee yupo hivi, mimi niko hivi. Ushaona? Kwa hivyo vitu vinaenda kama kwenda studio, kwenda shooting. So sometimes na mimi hivyo vitu nakuwa vinaniingia tu mwenyewe. Sasa mimi nimeingia kwenye damu hizo shooting. Nilianza kuigiza before, kabla sijaanza kufanya vitu vingine website. Nimeanza kuigiza, nikaona hii hainikubali sana. Inabidi mimi nikaze huku tu.
Nacheza pia dance zile,
Ah, okay. Una dance eh?
Nachora na fani nyingi tu.
chora kabisa.
Sawa, Tony, kuna muda baba anaweza kukuambia kitu kikakukata kabisa kwamba da, sasa hapa baba hapa kanikwaza vibaya mno, lakini ukashindwa kueleza hisia zako kwa baba.
Ipo hizo zipo mara nyingi.
Zipo mara nyingi. Kuna muda unamwambia baba leo usitoke leo nyumbani leo, yani kuna vitu ambavyo sisi vioni kabisa vina sababu ya wewe kutoka, lakini dingi akakaza.
Tunabishana sana.
Mshabishana sana.
Lakini tu ndio hivyo, Mungu anasaidia. Sasa hivi tunaelewa.
Mnaelewana. Mambo yanaenda lakini.
Anaenda kabisa.
Sawa. Hebu niambie kitu ambacho ni natural kwa baba yako toka ukiwa mdogo unakiona mpaka unakuwa baba anacho.
Upigaji gita. Sijui kama unajua.
Anajua kwamba Bambo anajua kupiga gita.
Anajua kupiga gita.
Yeah.
Hiyo vitu vimejificha.
Hilo hata watu unaoambia nje hawajui hilo.
Kuna wengine hawajui, anajua kupiga gita.
Kwamba anajua kupiga gita vibaya.
Anapiga gita sana.
Sasa hiyo siri hiyo ndugu yangu umefichua leo. Bambo bendi zitaanza kumfuata sasa.
Mimi ana plan zangu mimi kwa director mkubwa tu. Nahisi Mungu hiyo ndoto yangu itatimia tu soon. Na simtumiagi mzee sijui nini nini, na force mwenyewe kwa upande wangu kwa sababu najua mwisho wa siku mzee hayupo, mimi nitafanya nini? Ushaona? Kwa mwenyewe na seti mipango yangu hivyo hivyo, naye nampush design hiyo.
Nashukuru sana. Nadhani hata kujenga pia kijana ambaye umekaa unamtegemea baba yako. Mtoto wa Bambo huyo hapa anakuambia yeye ana dream zake nje ya baba, kwamba leo Bambo yupo, kesho hayupo. Nini atafanya? Safi sana, safi sana.
Umeona, kuna watu wengi ambao wanajifanya majina yetu. Ukiona Kamtanga feki ipo, sijui Bambo feki, Kingwendu feki, zipo nyingi sana na mtu anaishi.
Bambo feki, zipo nyingi na zina followers wengi kabisa
Mimi nakuja kumgundua mmoja ambaye alikuwa kwenye yangu nikamstopisha. Ya kwangu mimi Instagram yangu mimi ina bendera ya Tanzania, bendera nyuma na nimevaa koti la
ya Tanzania.
Naijua.
La kaki ile ndio ya kwangu mimi original. Yule mwingine bwege bwege pale, yule bwege yule mpalala, nikimshika yule nitampa mindosi, yeye atajuta kuzaliwa, kwa sababu huwezi kuishi kwa kupitia jasho la mwenzio. Umeshaiba sana miaka mingi, mimi niko kimya. Sasa hivi nafungua mwenyewe bado unaniibia tu. Mimi kwa kweli naomba nikute.
Naomba umtafute kabisa.
Na nitamtafuta. Anajifanya kuuliza, anasema Bambo namjua, Bambo anakaa Jangwani, sio nini nini nini. Lakini nyama hajui. Wewe.
Hajui upo Kingumbwe.
Hiyo ni kumpotezea mtu timing, yani kwamba nani. Mimi nafanya vitu sasa, wewe umeshakula sana, niachie na mimi.
Sure.
Haki zangu nyingi zimepotea.
Kabisa.
Wengine wenzangu pia hawafungui. Mimi mwanangu ndio ananiendesha, mwanangu kabisa kuzaa.
Kabisa mwanao.
Ndio ndio huyu bwana mdogo ndiye anayenishuti ile nyimbo.
Nimemuona hapa Chalie. Sure.
Nikajamba ile kashuti mwanangu.
Sure. Sure.
YouTube yangu ananishuti yeye kila kitu, anaedit yeye kila kitu.
Bambo hapo hapo. Unajua tumekuja hapa kidogo tuna entertainment pia tuna maisha ya Bambo. Ndio maana inaitwa New Chapter Bongo Trendy.
Ndio.
Kumaanisha kwamba tunaenda kuangalia maisha mapya ya Bambo. Umezungumzia mtoto wako hapa. Inatufundisha pia watu wengine tujiandae pia kuleta watoto mapema kwamba wanaweza pia wakawa mtaji wa maisha yako. Leo Bambo ana mtoto wake ambaye anafanya kila kitu, anaendesha akaunti za baba yake, anapost, anashoot. Inamfundisha pia mtu mwingine ambaye mwenye jina kama la Bambo ajiandae kumtengeneza wa kwake.
Ni kweli silaha iliyo mkononi ndio inaua nyoka. Najua vitu hivi ili uwe navyo vinatakiwa viwe karibu. Mimi namwona mwanangu halali mpaka saa 10, saa 9. Halali kija nikimwangalia anasema huyu asije kuwa mwanga. Halali mpaka yeye analala mchana. Analala mchana. Analala sana. Yaani akilala analala sana, anaweza kulala mpaka saa 7. Lakini uje hadi saa 10 utamkuta yuko macho, yeye ndio kwake.
Anasoma.
Yaani ana edit, anatengeneza vitu. Maana hivi vitu tunazoziona za kwangu, mimi mwanangu anaifanya hapa ndani.
Sio wewe.
Sio mimi.
Yeah, safi sana.
Anafanya yeye. Bwana baba hivi na hivi. Nataka leo ucheze nyimbo ya Rayvanny. Ananipanga, ananiambia chukua taulo, fanya hivi. Kaa hapa pana mwanga, chini kushuti hapa. Anachukua basi natosha. Endelea na shughuli zako. Yeye anataka mimi nasikia tu ipo hewani.
Safi sana, safi sana.
Kwa sababu nimechoka hawa vijana wengine ambao tunawachukua hawachoki kutuibia. Kwa bora niibie mwanangu, najua nitakuta hata mkate.
Sure.
Yeah.
Sasa kuna vitu ambavyo vinaendelea Bambo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani tumetoka kwenye lifestyle ya Bambo anavyoishi mtaani na vitu vinginevyo na mtoto.
Bongo Trendy TV.